Karibuni sana, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha Tupendane. Hiki ni kipindi ambacho tunazungumzia mahusiano ya kimapenzi na lengo letu ni kutokomeza ukatili katika jamii. Na nifahamu kwa muda mrefu nimekuwa nazungumzia masuala ya ukatili wa kijinsia, wanawake wanapigwa, wananyanyaswa, wanauliwa, bado ukatili upo. Lakini kupitia kipindi hiki cha Tupendane, tunahamasisha watu kupendana, kuelewana. Na hata kama tunafikia hatua hatuwezi kuendelea pamoja, tunaambiana na tunaweza tukatengana bila kupigana na kuuana. Kwa hiyo kipindi chetu ni cha mapenzi, ni cha upendo. Sasa jana tulikuwa na mada hapa ambayo tunasema sasa hivi wanawake wamejikuta au tumejikuta tuna mzigo mkubwa sana wa malezi. Haijalishi wako ambao wako kwenye ndoa kabisa, yani mtu anaishi na mumewe ndani, lakini mzigo mkubwa unabebwa na mama, mwanamke wa malezi. Na sio kwamba baba hana pesa, anazo, lakini hela zake anafanyia starehe zake huko nje, sio kulea watoto au sio kuleta ndani kwa ajili ya familia. Wale ambao wameshatofautiana wakaachana ndio kabisa, yani mzigo wa malezi ya watoto na kila kitu ni mama. Kwa hiyo ndio mada ambayo tulianza kuizungumzia jana. So nimeona baadhi ya comment za wadau wanasema kwamba ili tatizo hili liweze kutatuliwa inabidi serikali iingilie kati, itengeneze sheria kali ambazo zitawaforce wanaume kuwajibika kwa malezi ya watoto na familia. Hilo unalizungumziaje?
Kwenye masuala ya sheria, of course serikali na upande wake ambayo inabidi ijitahidi au iendelee kuboresha. Kuna upande wake, lakini kuna upande wa sisi wenyewe kama Watanzania, society, wana jamii, sijui kama hilo ni neno, kama jamii, sorry, tuna upande wetu kama jamii, lakini pia tuna upande wetu kama wanaume na wanawake ambao tunatakiwa sisi, huo upande wetu una nafasi kubwa sana, na hii si labda ukubwa wake ni kama wa serikali wa sheria. Kwa sababu gani? Kama mwanamke akajilinda, akahakikisha kwamba haendi akakubali kuzaazaa na watu ovyo bila kuwa na mpango, bila kuongea kwanza, kujua msimamo wake ukoje kuhusu malezi na watoto, hiyo itapunguza asilimia fulani za watoto ambao wanazaliwa kwenye mahusiano ambayo hayako tayari. Kwa hiyo tutapunguza percentage fulani ya uzito wa hili jambo. Lakini tukienda mbele zaidi, tunaposema kwamba mwanamke pia akajiendeleza akasimama, itasaidia pia ule tegemezi la mwanamke kiuchumi, ambalo hiyo inasababisha wanawake wengi wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya kutegemea wanaume. Kwa sababu atakapoingia kwa kutegemea wanaume, itabidi lazima amzalie watoto. Lakini kama akiingia anajitegemea, ataseti mwenyewe mipango yake. Mimi sitaki watoto sasa hivi, nataka baada ya miaka 3, 4, 5. Au mimi sasa hivi siko tayari, nataka watoto wawili au nataka mmoja. Mwanaume hawezi kuset terms kwa mwanamke. Lakini kinachotokea sasa hivi, wanawake wengi wanapangiwa vitu vya uzazi na wanaume. Sio mwanamke mwenyewe mwenye power ya kupanga kama anataka watoto wawili au mmoja. Au anakutana kwenye mahusiano, mwanaume anasema mimi nataka watoto 6 bila hata kufikiria nitawaleaje. Mwanamke naye anakubali kwa sababu yeye ndo baba. Okay, sawa. Mzalisho watoto 6. Baada ya miaka 3 kaondoka.
Wengine, lakini kwa wanawake wengi pia nilichokiona ni kwamba anafikiri akimzalia mwanaume ndio atamuini.
Umeona?
Yaani wanawake wakikutana kwenye mahusiano, anachotega kipaumbele chake cha kwanza ni kumzalia. Hapo hana uchumi wake, hana uhakika wa kumlea mtoto, anachoangalia tu huyu mwanaume ana uwezo au hata kama uwezo mdogo, lakini anajua nikimzalia ndio nitakuwa nimembana.
Of course, yeah, hilo ni tatizo worldwide. Yaani dunia nzima na wanawake wengi wanafikiriaga hivyo kwamba akikutana na mwanaume akimzalia atakuwa amemshika, kwa hiyo hataenda kokote, au mimi nimekuzalia mtoto wa kiume, kwa hiyo wewe ndo wangu, wewe ndo. Haisolve any problem. Kwa kifupi, ukiongea na wanaume wenyewe
Kwa hiyo akimzalia mtoto wa kike
Hilo swala tunalifahamu. Kuna wanawake wengi sana wanahangaika, wanasema wewe umemzalia nini? Watu wa kike tu, mimi nimekuzalia mwanaume. Nishawasikia sana wanawake wanaongea hivyo vitu. Kama vile wana play na mentality za wanaume wengine wa kabila fulani labda kwamba kizaa mtu wa kiume ndio yeye atamheshimu zaidi au atampa yeye kipaumbele kuliko mzaa watu wa kike. Kitu ambacho it's absurd. Yani sikielewi mimi binafsi, lakini kipo kwa wanawake. Umeona? Hatuna haja kutaja, lakini ninachokisema hapa cha msingi ni kwamba mwanamke hautaweza hata siku moja kumkeep mwanaume kwa kumzalia. Yaani haiwezekani. Mwanaume ataamua anachokitaka yeye muda wowote. Kama mtu anaweza kumwacha mke wake amemzalia, wewe wa nje tofauti yake ni nini? Kumzalia ni kumzalia tu. Nafikiri labda mwanzoni tulienda kwenye zile system ambazo utakuta mwanamke ana mimba analazimishwa kuolewa, umeona, au ana mimba anaenda na muoa ili tu azae ndani kwenye ndoa, lakini haiwork. Kitakachoishia mwanaume anaweza akakua kwa kipindi hicho, lakini baadaye anakuacha. Kwa hiyo haina point. Kwa hiyo cha msingi usikubali kuolewa tu kwa sababu ya mimba, lakini jenga kwanza mahusiano kabla hujakubali kuzaa. Ujue mnaenda wapi, mnataka watu wangapi, mtawalea vipi, mtawa finance vipi.
Mbona huko nje watu hawazaizai ovyo?
Wanazaa lakini sio wengi, sio ovyo, lakini wanazaa. Ishi
Na mbona wanawajibika? Mbona ukizaa lazima ulee watoto?
tofauti.
Hapa kinashindikana nini?
Kuna vitu viwili tofauti ambavyo viko nje, sisi hatuna. Kwanza kuna uwezo wa serikali kuwabana watu, sisi hatuna hapa. Kwa hiyo kule hata mtu akiamua, hata mwanamke akikutega au mwanaume akizaa ovyo ovyo tu, bado anawalipia kwa sababu serikali inambana. Whether mlikuwa mmependana mjapendana hajui.
Ndio hicho tunachotamani.
Lakini sisi bado tuko nyuma, bado sana.
Sisi tunachotamani, aidha mmeachana mjaachana, awajibike, atunze watoto.
Lakini serikali yetu bado haiwezi kufanya hicho kitu, tutakuwa tunajidanganya. Tutafika taratibu, tuko kuna progress, kuna masuala ya address yanakuja sasa hivi, postcode, watu watakuwa wanajulikana address, tuna vitambulisho, watu wengi hawajapata vitambulisho, tuna vitambulisho. Kwa maana yake ni hivi, wanachofanya nje, kitambulisho chako ndio kinakupatisha wewe kazi, kinakufanya upate kazi. Unapopata kazi na maana unakuwa registered kwenye government. Government inajua mtu fulani anafanya kazi. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wanaofanya kazi, serikali inaweza kuwabana direct kwenye sehemu zao za kazi, au wanaofanya biashara wanabanwa kwenye mambo yao ya tax. Lakini kwa kufika huko sisi bado, kwa sababu watu wengi hawako registered kwenye system, serikali inashindwa kuregulate hicho kitu. Tunaweza kufika huko mbele, lakini kwa sasa hivi ni ngumu. Sasa hivi labda wataweza kwa mtu labda mwanamke huo na evidence kabisa, Aaron anafanya kazi hapa na evidence yake hii hapa, umeona?
Kwa sababu haya mambo yanafanywa hata na wao walioajiriwa kwenye maofisi ya serikali.
Ehe, sawa.
Wapo watu wametelekeza watoto, hata viongozi wapo waliotelekeza familia na wao ndio wako huko kujifanya wanatuongoza.
Ndo kuna mambo mawili serikali inatakiwa ifanye: kuongeza spidi ili watu waweze kubanwa wanapofanya kazi, lakini cha pili, sawa, cha pili ni kucriminalize au kufanya iwe ni kosa ambalo iwe ni kosa.
Hata hao ambao tayari wako kwenye system kutelekeza watoto kisheria, yeah.
Kwa mfano kisheria, kwa mfano tunalalamika sana kuhusu ukatili, kwamba kwa nini ukatili, tuna madawati, kuna polisi, lakini mambo hayashughulikiwi. Ni kwa sababu pamoja na kwamba inajulikana ni kosa, bado polisi au watu wengi na serikali hatujaamua kutoa tamko kusema ukatili ni kosa la jinai rasmi, kuongea kabisa. Kwa maana yake hivi, nikikupiga wewe hapa,
Sio kuongea, yani iwekwe kisheria, si ndio?
nafikiri ipo kuna kisheria kiasi fulani, sema wanaichukulia kiurahisi, kwa sababu sasa hivi mimi nikienda nikaiba nitakamatwa, nitakimbizwa, si ndio? Sababu ni kosa imewekwa, inajulikana. Nikiibia serikali nitakamatwa, lakini kupiga mtu bado haipewi uzito kama ni kosa, kama makosa mengine. Sasa tunaposema utelekezaji wa watoto, inabidi serikali iende rasmi itangaze kama tunavyotangaza vitu vyote ambavyo ni makosa, kwamba ukiwa na mtoto usipomhudumia ni kosa, utakamatwa au utachukuliwa hatua. Wenzetu Marekani ni kosa na unafungwa. Nafikiri ukigugo unaona mastaa kibao washafungwa kesi za watoto, anatoka analipia. Wenzetu Uingereza sio crime, lakini kwa Uingereza wanakubana na wanakuwekea kabisa bili kubwa kabisa mtoto. Usipolipa wanakuendelea kufuata na watakufuata, yani utalipa tu, kwa sababu wanakutrace kwenye makazi kila sehemu. Hawaja criminalize, lakini ni offense ambayo wanaifuatilia mpaka mwisho. Sasa inabidi sisi tuamue kimoja, tutaiweka kama crime ili watu walipwe kutokana na jamii yetu ilivyokuwa labda wabishi, au tutaamua ifuatiliwe iwe serious issue ambayo tuna act, kwa sababu sasa hivi hatuko kokote.
Sasa nani anafanya huo uchechemuzi?
Ni serikali. Lakini serikali kivipi? Inabidi wabunge wetu tunawachagua, umeona, viongozi wetu, wananchi, wanawake ndio watoe hayo malalamiko. Kwa sababu mzigo unaenda kwa wanawake. Sasa hivi tuna wabunge.
Na wao wana matatizo hayo hayo. Sasa nani atafuatilia?
Ya, tuna wabunge wanawake asilimia nyingi.
Tunao waliotelekezwa, tunao waliotelekeza.
Tuna
Tuna wanaume ambao hawatunzi watoto, tuna wanawake ambao nao wametelekezwa vile vile. Nani
asilimia zaidi ya 40 za wabunge, tuna mawaziri wanawake, tuna rais mwanamke.
nasemaje katika hao waliotelekeza wapo, waliotelekezwa wapo. Sasa itakuwaje?
Sasa hicho nafikiri bado ndo tunarudi kwenye yale mambo yale yale ya usawa kwamba bado wabunge wengi kule ni wa kiume, ni wanaume, sio wanawake.
Nani anamfunga nani kengele?
Kwa hiyo vitu kama hivi vinahitaji uelewa zaidi, fikra, ili kupata kura kubadilisha hizo system.
Katika kipindi hiki ambacho tuna rais mwanamke, nini tufanye cha ziada kabisa ambacho tutaondokana na hili tatizo? Maana angalau mama anaweza kusikiliza.
Nafikiri kuna kitu kikubwa kinatakiwa kifanyike, pamoja na kwamba tuna rais mwanamke. Inabidi tuende zaidi kielimu kuwaelimisha wanaume kwamba kwa nini malezi ni muhimu, kwa sababu hao wanaume pia wana watoto wa kike wengi ambao wanawalipia mamilioni, lakini leo hii hawataki kuwajibisha wanaume ambao hawawajibiki kwa watoto wao. It doesn't make sense. Mimi nina uhakika kuna mawaziri na wabunge ambao wanalipa mamilioni kwa watoto wao wa kike wasome. Kwa nini wasiwajibishe wanaume ambao hawataki kufanya hivyo kwa watoto wao? Sioni hicho kitu. Kwa hiyo ni kuwawini wale, umeona?
Yeye anamlipia mtoto wake hizo shule nzuri unazosema, lakini utakuta mahali katelekeza mtoto.
Ndo nasema kuwajibisha. Kwa kwanza wanaume waelewe, lakini pia stand iwe kubwa kwa wanawake, kwa sababu sidhani kama wanawake pia wako kwenye same weight ya maelewano kuhusu hili swala. Tuna mawaziri, tuna wabunge all across Tanzania.
Wanawake.
Wanawake wenyewe kwanza wasimame, waone hii ni changamoto. La sivyo tunakaa hivi, kila mtu anaongea huko, anaongea huko, anaongea kule, hamna mtu atakaye act. Lakini the big issue ndio hiyo kwamba lazima kuwe na uwajibikaji kwanza kutoka kwa serikali, kama mwanaume asipohudumia atafanywa nini au afanye nini, na mwanamke awe na evidence gani. Then we're talking same thing na ukatili. Lakini nataka nirudishe hiyo kwenye tupendane. Ina maana gani? Unaposema tupendane, tunataka kutengeneza society ambayo iko positive, vizazi na vizazi viwe positive kwenye mahusiano na mapenzi. Unaanza kwenye root cause ambao ni kwenye mahusiano kwanza. Umeona, tunaanza kwenye mahusiano, kwenye malezi. Sasa kama wazazi sasa hivi hawawajibiki kwa watoto wao, wala watoto wanapokuwa hata wakiingia kwenye mahusiano hawatawajibika. Ndio hilo tatizo, tunakuwa na society au family ambazo ni negative, hasi. Na hiyo ndio point ya tupendane.
Haya.
Good day. Naomba busu.
Hii mada mimi hata mabusu waga sipendi.
Na kwani mimi ndio nimekuacha na watoto?
Ah, bana eh.
Nipe busu basi. Kwani mimi ndio nimekuacha?
Ah ah.
Abdu.
Nawaza hapa hata kuzaa kwenyewe.
Abdu. Kwani mimi ndio nimemwacha na watoto?
Maana unazaa mkiwa kwenye mahaba, mkisha tofautiana tu unaachiwa kila kitu.
Sasa mimi si mgeni, utapata tu hela zako.
Ah.
Mimi si mgeni, utapata tu hela zako.
Ah ah. Kwani si mahaba yanakuwaga hivi hivi? Eh.
Tukienda, sikia, tutaenda Marekani na Uingereza wataniwajibisha.
Yanakuwaga hivi hivi. Mara nabanjuka hapa, mara mimba, mara nini, mara
Ngoja kwanza. Tutaenda Marekani na Uingereza wataniwajibisha.
labda tukizalia kule hasa Marekani ufungwe kabisa.
Basi twende, twende.
Mimi nataka Marekani.
Wataniwajibisha. Nataka Marekani.
Eh.
Twende huko wataniwajibisha kabisa.
Aya.
Uingereza watanidaka tu. Najulikana watanidaka tu.
Ila hii Tanzania mtanitesa tu.
Hapa ndugu yangu hapa taingia Tandale wanioni.